Sawa, asante sana. Basi Mheshimiwa Naibu wa Rais Profesa Kindiki, the leader of majority ndugu yetu Ichung'wah na viongozi wengine wote na watu hapa Kilgoris, Mutengwar. Bwana Yesu asifiwe. Matadamakinoto Nkai mesisi Yesu oleng. Irara sidain. Idol ajo ejo apa Irmaasai ore ake peeponu ilomon nelotu enchan neelio ajo kemayiana ina olong. Neeku emayiana ena olong nikimayiana sii yiok, nemayiani sii nikipuo aas taata. Mheshimiwa Naibu wa Rais, karibu hapa Kilgoris. Tumefurahi kuwa na wewe leo hapa kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Mimi nilikuwa nimetumwa na kiongozi wetu Ichung'wah kule kwa Arabu, lakini hivi jana juzi tu nikapigiwa simu na Tunai, akaniambia Faruk alikuwa ananitafuta kwa sababu mkubwa anakuja. Ilibidi nikatise safari yangu kurudisha nyuma ndiye nisimiss kuja hapa kuwa na nyinyi. Kwa hivyo Mheshimiwa Naibu wa Rais, ilibidi nikate ndiye nikuje kuwa pamoja nasi wote. Mheshimiwa Rais, hatuna mengi. Tunataka kusema ni furaha mingi tuko hapa Kilgoris. Wa viongozi wengi tayari wameongea. Hapa Kilgoris ni picha ya Kenya, ya sura ya Kenya. Hapa Kilgoris utapata kabila zote. Iko Maasai, iko Kisii, iko mpaka hata ile Wakonde, ile tunaita Makonde, wale wa Mombasa, utapata hapa Kilgoris. Kwa hivyo kwa ukweli tukitaka wale watu wanapenda ukabila wanastahili kuletwa Kilgoris kuona watu wana vile wanaishi hapa. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, hapa Kilgoris ndiye sura ya Kenya na tumefurahi kuwa hapa leo. Mheshimiwa Naibu wa Rais, hatutakuwa na mengi kwa sababu inanyesha na tayari ulikuwa umetuambia unaenda mahali ingine. Niko na mambo matatu nataka kuzungumzia tu ndiye hata mimi nichangishe. Unajua mlinipatia majukumu ya kuwa chairman wa administration, na wakati iliyopita, wakati wa December, tulikuwa hapa kwa mkubwa. Na hii watu wa Kilgoris, hasa watu wa Moitanik, walikuwa na administration units ambayo walikuwa wanataka mambo ya location, mambo ya sublocation. Nataka kuhakikishia nyinyi ya kwamba rais alitoa amri tukiwa na Sunguli, na hiyo kitu tulikuwa tumetengeneza inataka tu ifanyiwe gazettement ndiye tufanye mambo ya kutangaza mambo ya chief. Kwa hivyo Naibu wa Rais, hiyo ukiwa hapa unajua ni kazi yako nini ulikuwa umeanzisha, jaribu usaidie hiyo kitu tuisukume. Kwa sababu kuna mtu alikuwa ameweka chini kidogo. Kulikuwa na karatasi mbili, mtu mmoja akaweka ingine chini kidogo, lakini pia tumeweka zote ziwe pamoja kwa meza. Aneme neja na adoi, anaiwa hapa ni sudoringu ninyi. Kede pekana hapo wakina meza. Mheshimiwa Naibu wa Rais, jambo lingine, unajua Narok kando na kuwa tuko na wakazi wote wa Kenya, tuko pia na hii mambo yetu ya nyumba na manyumba huko ndani ya Maasai. Tuko na Uasin Gishu, tuko na Moitanik, Loita, Purko na wengine. Hii hapa mahali tuko hapa hasa, hii watu wa Moitanik ambayo pia ni watu wangwana sana na wako na elites wengi. Kwa mambo ya kikazi wako chini kiasi, na ni mzuri tuseme. Kwa bahati mbaya au sijui nini, wako na representation kidogo sana katika serikali. Kwa sababu nafikia labda the highest position tuko ni MD. Aneme MD ndio baki hata yok. Kazi zingine tuko naye labda ni ya chiefs. Kwa hivyo Mheshimiwa Naibu wa Rais, kwa heshima nataka niombe tu unapoangalia Kenya mzima hii watu wa Moitanik, hata Loita huko na Damat, lakini hasa tuko hapa hapa Moitanik. Uangalie hai watu wa Moitanik kwa sababu wako chini. Hata kwa huko county naona pia mko chini sana. Hamuna waziri, hamuna nini ingine. Kwa hivyo nataka niombe Mheshimiwa Naibu wa Rais wachunge hii watu. Aname neja na adoi? Yes. Amirara radi tingin, nimirara tenkai, nimirara ata tekulikae lang. Nikimalizia Mheshimiwa Naibu wa Rais, hii watu unajua sitaki kuzungumzia kwa sababu kuna mjumbe wao wa hapa. Lakini nilikuwa nimeambiwa hapa, unajua leo tuko kanisa. Nilikuwa watu wengi, nilikuja, hata mimi karibu nishindwe kuland kwa sababu unajua weather ilikuwa mbaya, lakini nikikuja niliona watu wengi wanakuja miguu. Hii barabara tunapongojea mambo ya lami hii kubwa ambayo tayari rais na mjumbe wenu waliweka laini, tuko na mabarabara feeder road ya maana hapa. Ninaomba ukiwa hapa leo utusaidie hii barabara kutoka hapa Mtengwar kwenda Nailare kwenda kule mpaka kule tunaita Iya Kigana.
Hii hata milioni 50 tu, 50 inatengeneza iwe all weather road. Hapa inapita hapo Nailare, unapita hapo Ng'anayo na hiyo Kinana. Kwa hivyo nataka tu niombe kwa niaba ya hawa, kwa sababu hawajapata nafasi ya kuongea, utusaidie kufanya hiyo. Kwa hivyo nataka kusema sitakuwa na mengi leo, ni furaha. Hata ile mambo ya town ile chafu leo hakuna, kwa sababu iko maridadi. Kwa hivyo nataka kusema asanti, tumefurahi kuwa hapa na tutarudi tena. Hii nataka kusema pia pongezi. Kuna shule iko hapa, Mheshimiwa Naibu wa Rais, hii secondary iko hapa ambayo hii ndugu yetu Morinda ndiye chairman. Nasikia is one of the most improved in the county. And not a day not school day school iko hapa. Na iko na population kubwa sana. Mimi sijui, lazima tayari nasikia wamekuomba lakini kama unataka, najua tuko hapa tuko wengi. Wacha tuone mkubwa, kwa sababu tayari hata mimi kidogo nilikuwa nimejipanga, tuone vile tutasaidiana kwa niaba nyinyi wote. Kwa hivyo nataka kusema asanti, lakini mimi kwa hiyo shule nitatoa milioni yangu milioni 1 ya kupatia hii shule, ndiye tuone kama itasaidia mahali popote. Anemitoning'o 500 yangu itahakikilisha wakina mama, 500 inawakilisha wazee. Kwa hivyo hii milioni yangu 1 itakuwa kwa niaba ya nyinyi wote. Ana? Kwa hivyo mimi nimesaidia nyinyi wote kwa niaba yenu. Kwa hivyo nataka kusema asanti, Mungu awabariki kwa hii mambo ya kanisa. Mimi pia nimeleta shilingi 200.
Kake ore iltung'anak le Masurura amu ketii ene, meyiolo naa ajo kitesheta police station teine. Paa mikijoki naa sinye Ole Tong'oyo meshomo anyok tena komiti enye pee kitum isikarini haraka. Enaa meneja?
Sorry. Pole pole, nimeambiwa atiakaki peyie alimu entoki natorikine. Itejo apa irara ni jirani orkitok. Nemene naadi ake imanyanya sintae. Nitejo apa keetae erubata e jirani. Ore olapa lele likijing'ita lemiet kigira aiger isikarini. Netii orkitok enewueji. Aliki pee kipuo aing'oru erubata inyi enaa enapa natiaka ntae oloitore enkop. Enemitoning'o ina Kimaasai? Mheshimiwa Rais, tumeongea mzuri, iko nyama ya jirani, nitakuambia vile tumesema na hawa. Asanteni sana. Na kila sana tina jole sunguli. Anyor ntae oleng.
Emanyaaki taa sinye aikaribisha olbungei loonkuapi isiet laa kajo iyiololo amu keji Mheshimiwa Sankok, entooshoki nkaik. Naa waheshimiwa mapasta, midolta taa ajo ng'ojine oltung'ani, kake meyieu taa neomonokini amu nemekure eaku olbungei. Enchoo ake eton nejia amu meeta ninye disability hata kidogo. Karibu.
Misisi Olaitoriani, misisi Enkai, ekenyor intae oleng. Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, Professor Kindiki, the new sheriff in town and the only professor in politics, karibu sana hapa Narok. Your Excellency,